Hersi mtasubiri sana, afichua siri ya MB33 Aziz Ki ipo hivi. Amebaki saa moja tu kati ya watatu waliosajiliwa na Yanga kuthibitisha ubora wake, huku wawili kati ya hao wakitoa majibu kwamba jamaa wanastahili kuvaa uzi wa timu hiyo. Lakini bosi anayesimamia dili za usajili huo amefunguka hesabu zao zilivyokuwa na kuchimba mkwara mapema. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said amekiambia chombo cha habari hapa nchini kwamba kila usajili katika masaa watatu waliotua kwenye dirisha dogo, akiwemo mshambuliaji Kennedy Musonda, kiungo mzamu Mudathir Yahya na beki MAMADOU Doumbia, ulikuwa na hesabu zake tofauti ndani ya timu, mbali na kipa Metacha Mnata aliyenaswa dakika za mwishoni ili kuja kufunika pengo la Aboutwalib Mshery aliyekuwa majeruhi. Hersi alisema awali kabla ya dirisha kufunguliwa hawakuwa na hesabu zote za usajili kiungo wakati, ila walilazimika kufanya usajili huo wakimleta Mudathir kufuatia kuibuka sintofahamu ya kiungo wao Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto, ambaye hadi sasa bado hajaripoti kambini tangu atangaze kuvunja mkataba na kuburuzwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini TFF. Na nukuu alichokizungumza: Fei ni mchezaji wetu, hilo halina ubishi, lakini kutokana na sintofahamu aliyoibua ilikuwa ni lazima kama klabu tufanye uamuzi wa kuangalia nani bora ambaye anaweza kuja nyakati hizi ili maisha yaendelee, alisema Hersi, ambaye hakuna star wa timu hiyo aliyejiunga na timu hiyo bila ushawishi wake. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba tulipokaa na makocha akasema tumlete huyu Mudathir, ingawa wasiwasi ukawa ni juu ya muda ambao alikuwa amekaa nje, lakini baada ya kumsajili nafikiri kuna kundi kubwa la wachezaji wanaweza kujifunza kitu kwa kiungo huyu, alisema Injinia Hersi Said, na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, Mudathir baada ya kucheza mechi tatu tu amethibitisha kwamba hii ni dhahabu. Naamini na kwa makocha tulionao ambao wanajua kuwatoa wachezaji kutoka kiwango cha chini na kuwapandisha juu, muda si mrefu atakuwa bora zaidi ya hapa, alisema Injinia Hersi Said. Akizungumzia usajili wa Musonda alisema huo nao ulikuja katika kumpunguzia mzigo Fiston Mayele ambaye kwa muda mrefu alikosekana mshambuliaji mwenye ubora kama wake katika kumpa ushindani. Na nukuu maneno yake, makocha waliona kuna haja ya kuleta mtu kama Mayele ambaye hata siku akiumia kuwe na atakayechukua nafasi yake, lakini makocha walikuwa wanataka mshambuliaji wa namna hiyo katika kutanua mifumo yao zaidi. Tukamuona Musonda, alisema Hersi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, ila huyu Musonda ilikuwa ni vita kubwa kumpata, haikuwa kazi rahisi. Tulilazimika kupambana hasa kupata huduma yake kwa kuwa tayari wapinzani wetu kwenye mashindano ya CAF, klabu ya TP Mazembe, walikuwa na hesabu naye, alisema Injinia Hersi Said. Akizungumzia ujio wa Doumbia alisema beki huyo licha ya mapambano makubwa aliyoyafanya na shirikisho la soka la Mali, ujio wake ni maalum kwa mashindano ya CAF ambapo Yanga itashiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Na nukuu alichokizungumza, Doumbia ni usajili tuliouhitaji kwa ajili ya mashindano ya CAF. Tunajua aina ya wapinzani ambao tunakwenda kukutana nao, lakini makocha walihitaji mtu ambaye atakuja kuwa kitu kikubwa cha kuimarisha zaidi ukuta wetu, alisema Injinia Hersi Said na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, usajili huu haikuwa rahisi kutokana na kupishana kwa madirisha ya usajili kwa hapa kwetu na kule Mali anakotoka. Nafikiri ni nafasi kubwa kwa shirikisho letu kuangalia namna ya kuweza kwenda sawa na mashirikisho mengine. Wenzetu wa Mali waligoma kumwachia wakiomba huyu beki abaki kucheza mechi za CHAN, lakini shida ikaja huku kwetu dirisha linafungwa. Nadhani hizi ni sajili ambazo zinakwenda kutuimarisha zaidi tulipokuwa. Hapo wachezaji walikuja wakiunganika na watakaokutana nao tunakwenda kuwa na timu ngumu ambayo itakwenda kupigania kwa kuthibitisha malengo yetu, alisema Injinia Hersi Said.
Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.